Mambo vipi ndugu zangu wawekezaji? Ni Alhamisi nyingine, Alhamisi ya watu wakiwa na furaha na wengine wakiwa na majonzi. Kama kawaida yangu, nimewatafuta kwa hali na mali. Si unaona muda wenyewe nilivyochelewa kuposti hii clip? E bwana, wachambuzi walikuwa katika majukumu yao, nimefanya kuwabembeleza baada ya kuona comment nyingi za wadau mkiwahitaji wachambuzi waweze kuchambua game za leo za Europa. Ongereni kwanza wachambuzi wote wawili kwa siku ya jana.
Asante, asante sana. Asante sana.
Wachambuzi game za jana UEFA walipita mule mule. E bwana, naomba leo tukawasikilize wachambuzi wametuandalia nini kwenye game za Europa. Usikae mbali na nini na hii video. Nikwambie tu ukweli, tuombe dua wachambuzi waweze kupita mule mule kama jana, tuweze kuondoka na michuzi. Mambo vipi mwanangu? Ni unyama vipi mwekezaji?
Fresh inakuwaje? Bomba kabisa.
Safi kabisa.
Kama kawaida mchambuzi, naona umekula uzi wa chama langu.
Kama kawaida.
Hongera kwa jana bana, tulipita mule mule.
Sahihi. Sahihi.
Basi naomba tuweze kusikiliza leo inakuwaje, leo wawekezaji wanatokaje tokaje, tuwasikilize wachambuzi. Nitaanza na kulia kama kawaida yangu, nitamalizia na kushoto. Karibu brother.
Asante sasa, vipi?
Safi kabisa, unyama kabisa.
Bomba kabisa. Wawekezaji mnasemaje huko?
Wawekezaji wanawashukuru sana kwa jana, japokuwa hata posho hawajawatumia, lakini ndo hivyo, fanyeni tu kazi kwa ajili ya nini, ya masela ya amena.
Ya, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Okay.
Sasa leo tunaangalia game za UEFA Europa League aka ligi ya Futuhi.
Okay.
Hii ligi bwana, hii ligi unajitahidi sana kutoa magoli. Na siku ya leo ningeshauri kabisa, yani twende tu na magoli. Tupite na magoli tu.
Kwa hiyo leo umetuandalia mchambuzi game ngapi?
Leo nimeandaa game nne.
Kama kawaida nne.
Kama kawaida game nne.
Fine.
Sio na tamaa, game nne ukichanganya na za mwenzangu pale napata kama odds 5 hivi au 8.
Sawa sawa.
Yeah, game yangu ya kwanza ya leo naangalia ni game za kamba tu. Kuna game ya AC Roma na Frankfurt. Hii game kwa wale watu ambao wana tamaa kabisa, wanaweza kaweka GG au akaweka goli 2.
Roma.
Roma, AC Roma.
Mbona Roma waga kama ni wagumu?
Roma wanacheza na Frankfurt. Frankfurt ana safu nzuri ya ushambuliaji, Roma ana safu nzuri ya ushambuliaji, kwa hiyo GG inaweza ikatoa.
Sawa sawa. Kwa uhakika ni goli mbili tu hapo.
Yeah. Goli 2 au 3. Yaani kama wewe ni moga, 3 ni tamaa.
Tatu ni tamaa.
Ila wewe kama ni moga weka 2.
Sawa sawa.
Yeah, weka 2 au nzuri hapa GG naona ni nzuri zaidi.
Asante.
Umeona? Sababu ukiangalia karibia game 5 zote za nyuma Frankfurt hajaacha kupata goli. Ukiangalia game 5 za nyuma pia Roma hajaacha kupata goli. Kwa hiyo GG hapa naona ni uhakika zaidi. Au goli 2.
Okay.
Game yangu ya pili ambayo nitaiangalia ni ya Braga na Lazio. Lazio hii game kama utaweza kumcheza, mcheze Lazio peke yake apate goli 1. Peke yake.
Okay.
Kama utakuwa na tamaa weka goli 2, lakini Lazio uwezekano kupata goli ni mkubwa sana. Lazio hajawahi kuacha kupata goli. Ukiangalia game zake 5 za nyuma ameacha kupata goli kwenye game na Roma tu, lakini game zake zingine zote amepata goli. Braga pia ni mzuri wa kupata goli. Ingaje game ya nyuma, game ya mwisho ambayo hajapata goli alikuwa na Benfica na ilikuwa ni game yake ngumu sana. Kwa hiyo hii game cheza AC Roma apate goli. Ina odds nzuri tu.
Sawa sawa.
Sio na tamaa, mfuate tu over 0.5 Lazio.
Au magoli mawili kwa uhakika.
Hata magoli mawili sawa, lakini Lazio kupata goli 1 fresh.
Poa poa.
Game nyingine ya tatu ambayo tutaiangalia ni game ya Fenerbahce anacheza na timu ya Midtjylland. Hawa jamaa bwana hawa, Fenerbahce ni timu ya magoli pia.
Ndio.
Fenerbahce waga ni mtu wa kutoa magoli tu.
Kamba.
Anaweza akapasuka lakini na yeye hawezi akaacha kupata goli. Kaja game yake ya mwisho, game yake ya mwisho ambayo ilikuwa ilileta matokeo mabaya sana na tukuyategemea ilikuwa ni Fenerbahce na Lyon.
Kwa hapo tunacheza na goli ngapi?
Hii game bwana hatukutegemea kwa sababu ilitoa under ya 0.5, yaani maana ilitoa 0-0. Lakini game zake zingine zote za nyuma ametoa magoli kuanzia 2 plus. Kwa hii game tusiende kichwa kichwa, twende tu na odds ya 1.5. Tuchukue odds ya 1.5, hiyo inatosha, magoli mawili.
Magoli mawili tu. Kama vipi, kama ukiona pia kuna unyama goli moja Mtu atembee na goli moja.
Yeah, magoli mawili. Kwa muoga zaidi, kwa wale waoga, muoga kama wewe.
Muoga kama mimi, hela ngumu mzee.
Tofauti na hapo utakuwa kama sisi, utapungua sana. Kwa hiyo kaoga kama jamaa hapa, chukueni tu goli moja.
Sawa sawa, nakubali.
Yeah, game ya mwisho ambayo utamalizia ni ya Slavia Praha pamoja na Malmo. Hii game yani hata usijiulize chochote, ukiweza tia hata goli tatu.
Ila kwa uhakika zaidi
Tia goli tatu, tia GG.
goli mbili mimi nashauri.
Goli mbili, yani options ziko tatu, tia goli mbili, tia GG, tia goli tatu.
Hapo umemaliza.
Watakutolea matokeo haya. Hapa matokeo utapata matokeo mazuri tu.
Mimi naomba nikushukuru sana, naomba nikushukuru sana mchambuzi wangu wa kitaa.
Da, basi fresh bwana.
Tuombe tu iwe kama ilivyokuwa jana, tukutane Ijumaa ya unyama.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Hii Europa leo wanamaliza leo jamaa, wanafunga hii Europa hii.
Ngoja tu, nakubali, nakubali,
Kwa hiyo kila timu itapambana kadri iwezavyo, kwa sababu najua ndo yani ndo stage yake ya mwisho kucheza haya mashindano, kama jana ilivyotokea Europa, yani UEFA Champions League.
nakubali kaka, asante sana.
Poa poa.
Bwana, msikilize mchambuaji wa kushoto hapa, yeye ametuandalia nini bwana.
Ndio, ndio.
Jana ulitisha sana na watu kwenye comment section wanakuambia huyu ndo mwekezaji hataki uoga.
Sahihi.
Sasa leo naomba tuwe waoga kidogo, kwa sababu huyu bwana atakuwa leo na hasira.
Sahihi.
Umetuandalia nini ndugu yangu?
Eh, bwana, mimi kama kawaida nimewaandalia uwekezaji mkubwa zaidi. Sawa bwana. Angazia hapa timu za ushindi walau kwa asilimia 95, 98 hivi, asilimia za kutoa.
Okay.
Moja kwa moja nikaangalizie game ya kwanza ambayo ni game ya Manchester United pamoja na Football Club. Sawa. Hii game bwana, ukiangalia katika uhalisia wake, hizi timu zote mbili zinafunguka sana, sawa, kwenye kutafuta magoli, sawa. Na Man U katika game zake anaweza akacheza game 10 asiruhusu kupata goli au asiruhusu kufunga kwenye game moja tu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo beki zake huwa zinatoboka sana, zinaruhusu sana kupata kufungwa magoli. Lakini hawa nao Football Club hao nao huwa wanaruhusu sana kupata magoli, sawa, lakini nao wapo vizuri katika kushinda. Kwa hiyo game naona kabisa odds yenye usalama hapa, tia GG, mpe Man U apate goli na Football Club Basel apate goli. Weka GG.
Sote tuweke magoli mawili mwekezaji.
Kwa uoga, kwa uoga, yani ukiwa muoga kupindukia unaweza ukaweka goli mbili, lakini odds salama zaidi mimi naona ukitia GG.
Mchambuzi, weka magoli mawili.
Hii game mapema sana tena naweza katoa GG.
Mimi nitawashauri wawekezaji twende na goli mbili.
Haina shida.
1.5 magoli mawili
Haina shida. Haina shida. Lakini game ya pili hapa tunaangalia timu inaitwa Rangers na Union St Gilloise. Sawa bwana. Hizi timu nazo zipo vizuri sana katika kushambulia. Rangers anashambulia sana, ana forward nzuri, ana wing wazuri sana. Na ukiangalia hii Union St Gilloise nawe na forward wazuri sana, wapo vizuri nao katika kufunga. Hii game naona kwa usalama tia goli mbili, weka over 1.5, pita hivi.
pamoja.
Game ya tatu bwana, tunaangalia hawa netu kutoka Ufaransa, Nice. Wapo nafasi mbaya zaidi, sawa, na hawana uhakika wa kutoboa kabisa kuendelea na mashindano hata washinde kwa goli ngapi. Wanacheza dhidi ya Bodo Glimt ambaye huyu yeye Bodo Glimt atahitaji kushinda ili aingie katika ile top 8 pale, sawa, ili akacheze direct robo finali. Hivyo hii game itakuwa na magoli pia, itakuwa na magoli. Huyu Bodo lazima akamie ili apate magoli, lakini Nice naye atahofia kumaliza vibaya katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kwa usalama zaidi hii game tia goli mbili, pita hivi.
Asante sana.
Sawa. Game ya nne tunamwangalia mtoto kutoka Ubelgiji Anderlecht, sawa bwana. Anacheza na Hoffenheim kutoka Ujerumani. Ukiangalia nature za timu za Ujerumani huwa zinashambulia sana na zinapata sana magoli, sawa. Lakini pia timu kutoka Ubelgiji nazo si haba, zinashambulia sana. Na ukiangalia msimu huu Anderlecht yupo vizuri sana katika kufunga. Ukiangalia huku Europa amefunga goli nyingi sana, sawa. Kwa hiyo hii game lazima watakuwa wanakutana sana, wanafikana sana, wanapishana sana uwanjani. Kwa hiyo kwa usalama tia goli mbili na weka over 1.5, pita hivi.
Kwa hiyo leo umetaka GG goli.
Na over 1.5.
Kwa mimi, kwa ushauri wangu, timu zote alizozitaja mchambuzi tutembee nazo na magoli mawili mawili. Kwa sisi waoga hapa, sisi tupo kukupa mwanga tu.
Sawa. Ndio.
Nimewatafuta ndugu zangu wachambuzi tupate mwanga, sio walichokisema ndo kitakuwa hivyo hivyo. Unaweza ukachanganya na akili zako, si ndio hivyo wachambuzi?
Ndio, ndio.
Tupo kwa ajili ya kupeana mwanga tu, mwanga wa football. Ndugu yangu, nikwambie tu ukweli, leo Kanjibai ukikaa vibaya utalia kilio ulicholia jana. Ndugu zangu wawekezaji, usisahau hizi odds mchele utazipata wapi? Ni Sokabeti peke yake. Beti na Sokabeti, kwa sababu Sokabeti ndo chimbo la odds mchele. Tukutane usiku wa kwa wakala, usiku wa michuzi. Nipende tu kuwashukuru wachambuzi wangu hao wawili, kwa sababu sina nachowalipa, Zaidi ya maneno kuwashukuru kwa muda wao wa kuwa nami. Ndugu zangu, tuendelee kuwa wapole, tusiweke tamaa. Hizi ni fedha, tumejitahidi kuwaletea kilichopo, basi tusubiri usiku wa michuzi, eiza Kanje kalime pilipili au sisi turudi Uyole kulima vitunguu. Ni unyama sio unyama? Asante sana ndugu zangu, asante sana kaka.
Poa.
E bwana, tukutane usiku wa michuzi.